Habari.
Yes, mara baada ya kupata maelezo sasa kutoka kwa mwenyeji wetu, mtu ambaye ametupokea, tunaanza safari ya kuingia ndani mbugani Ngorongoro kwenda kujionea yale yote ambayo tumeambiwa kupitia picha na mchoro ambao tumeuona hapa kutoka kwa mwenyeji wetu. Na hapa unatakiwa ukumbuke kitu kimoja, huku tumeambiwa ndipo ambapo inapatikana ile tunayoiita bustani ya Edeni. Twende tukaione kwa pamoja, tushirikiane kuona kile ambacho kinapatikana hifadhi ya Ngorongoro. Karibu twende. Kama unavyoona safari inaendelea na sasa tumefika sehemu ambako ni viewpoint, yani sehemu ya kutazamia kuiona Ngorongoro Crater kwa chini. Kama unavyoiona mazingira yanavyoonekana kwa chini huku, ukipatazama unaweza ukahisi hamna kitu, lakini wataalamu wanatuambia huku chini ndiko ambako wanyama wanapatikana. Ukipatazama unaweza usione chochote na unaona kama vile hakuna chochote ambacho kinaonekana, lakini huku ndiko ambako kuna kila kitu. Sasa tupate maelezo mafupi kutoka kwa mtaalamu wetu ambaye tumeambatana naye leo, ambaye yeye sasa atatuambia huko kuna nini na historia kidogo kuhusu eneo hili.
Ukija kuangalia eneo hili, ili tunaweza kusema ni dormant ama ni eneo ambalo ni tayari ni volcano mfu, ila tuna active volcano ambayo inapatikana kilomita 90 kutoka hapa ambayo tunaita Oldonyo Lengai, ambayo Oldonyo Lengai ndio mlima uliobakiwa na volcano hai kwa Tanzania na ndio mlima wa tano kwa ukubwa wa Tanzania wenye mita 3885 above the sea level.
Picha. Washindaji kuja kuni
Lakini pia katika mlima huo, hiyo Oldonyo Lengai maana yake ni mlima wa Mungu wa Kimasai. Wameita mlima wa Mungu kutokana na ile volcano hayo inayotoka pale, wakiamini miungu yao inaishi katika maeneo hayo. Na katika mlima huo wa Oldonyo Lengai, zaidi ya miaka 2000 iliyopita huko nyuma, jamii ya Kimasai walikuwa wakienda pale na kufanya sadaka za kuchinja ng'ombe, kuchinja mbuzi na mara pengine walikuwa wakitoa mpaka na mtu sadaka kama kumchinja, kumtolea miungu yao sadaka. Na mlima huo huo wa Oldonyo Lengai ulikuja kuzalisha kitu kinaitwa the shifting sand ama moving sand, mchanga unaohama.
unanizalilisha. Au nishiki.
Mchanga huo unahama kati ya mita 17 25 kwa mwaka, ambayo kwa Ngorongoro waligundua 1969. Na baada ya kugundulika mchanga huo kufanyia utafiti, wakaja kugundua ni eneo, ni mchanga ambao ni jivu la volcano wa huo mlima Oldonyo Lengai.
Ehe.
Na mchanga huo unakuwa una maajabu yake, unapokuwa unasogea basi uvutana wote, haubakishi mchanga wenye asili ule kwa pale, kwa sababu mchanga ule unakuwa na asili ya magnetic ama una asili ya madini chuma au sumaku.
Anamgonga
Na pia vile vile eneo hilo la shifting sand, hawa Masai ambao wanaishi humu ndani huwa wanaenda kufanya ibada zao kuanzia hapo shifting sand, Oldonyo Lengai pamoja na Lord Malasin Mountain, ambayo Lord Malasin Mountain maana yake ni mlima wa mvua.
Nataka pige na huko. Wadeva wa DWT. Wewe sio na kitambi.
Wanapohitaji mvua huwa wanaenda katika maeneo hayo. Kwa hiyo tunapokuja Ngorongoro tunajifunza pia historia, na ukiangalia pia kama binadamu wa kwanza aliishi katika eneo hili, tunaamini kwamba bustani ya Eden ilikuwepo katika eneo hili.
Usirushe. Alafu usizirushe sasa.
Hata ukisoma vitabu vyetu vya Ngorongoro vinakueleza, kwa sababu hakuna uthibitisho wowote, hakuna uthibitisho wowote kama labda tuseme binadamu wa kwanza ama mabaki ya binadamu wa kwanza alipatikana Ujerumani.
Eti watu dereva kizungu.
Hapana, wote walipatikana eneo hili la Ngorongoro, Serengeti, Kenya, Ethiopia, South Sudan pamoja na wengine kuja kusogea South Africa baada ya yule binadamu kuwa ni developed brain katika hatua ambayo tunaita Homo habilis. Alianza kuhama kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine kwa sababu tayari alikuwa ameshaanza kupata akili. Lakini ukianzia Australopithecus afarensis, Australopithecus boisei, Homo habilis, Homo erectus, Homo sapiens, Zinjanthropus, Turkana's boy, wote walipatikana katika eneo hili la Ngorongoro.
Wapi?
Sasa kwa hayo machache tunaweza tukarudi kwenye gari, baadaye tukaendelea na story yetu hapo ndani ya crater.
Ah.
Ngorongoro imetokana na nani?
Ngorongoro maana yake ni kengere.
Tuangalie wanyama.
Kengere, kengere zile za ng'ombe.
Kengere. Okay.
Huo mchanga samani, huo mchanga unahamishwa na maji ama wenyewe tu hata kiangazi?
Upepo, upepo.
Hatuna cha kupoteza, kuna kihari cha baridi kidogo kama unavyoona, tumelazimika kuvalia makoti na kuna kijua fulani hivi kama kinakata, lakini hali ni nzuri sana. Tushuke huko chini, twende tukatazame ni kitu gani ambacho kipo huko chini Ngorongoro, huko ambako tunaelezewa na tufahamu ni yapi ambayo yanapatikana mahali hapo. Hakikisha unaendelea kuifollow na kuendelea kuifuatilia DWT Habari na DWT TV. Muhimu ambacho natakiwa kukumbuka ni kwamba huko chini huko ambako tunaelekea, tumeambiwa kuna sehemu ambako kuna Wamasai Ambao wametengeneza kambi yao na sehemu yao ya biashara, au kwa nyingine tuite mnada. Tutauona huo mnada huko, lakini nimeambiwa kuna shule ambayo watoto wanasoma humo humo ndani. Shule zao zinakuwaje wa Masai na mambo mengine, tuambatane tushuke chini huko sasa kwenda kuona yale yanayopatikana ndani ya hifadhi ya Ngorongoro.
DWT Habari.